Wachungaji wetu wote mliopo hapa, lakini hali kadhalika wajumbe wote kutoka katika maeneo mbalimbali ambayo mmekuja kwa ajili ya mkutano mkuu huu ambao ni sinodi ya uchaguzi ambao unafanyika hapa katika mkoa wetu wa Songwe katika wilaya hii ya Mbozi. Nitumie fursa hii kuweza kuwakaribisha sana katika mkoa wa Songwe katika wilaya hii ya Mbozi. Mkoa wetu ni salama, wilaya yetu ni salama. Miongoni mwa taasisi ambazo nimewahi kuzitembelea, taasisi za dini, sio zote ambazo nilizozitembelea, lakini taasisi mojawapo ni taasisi yetu ya kanisa la Moravian, ambapo nilikuja kuonana na mwenyekiti wetu wa jimbo, Mchungaji Mzoa, kafanya mazungumzo, nikajitambulisha kwake, lakini nikaahidi kutoa ushirikiano, lakini hali kadhalika kufikisha salamu za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa sababu nimepata fursa hii adhimu ya kusimama mbele ya wajumbe hawa, lakini pia kusimama mbele yako kiongozi wetu mkuu wa kanisa letu hii, naomba nirudie tena kuweza kuwafikishia salamu za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alituagiza tuweze kusalimia taasisi zote, kutoa salamu zake na kutoa shukrani zake kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kusaidia kutoa uongozi wa nchi yetu, ya kusaidia kutoa uongozi katika mikoa yetu, kutoa uongozi katika wilaya zetu, lakini hali kadhalika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Na ndio maana tunapata mafanikio, tunapata maendeleo, sio kwa sababu ya kazi ambayo serikali pekee tunaifanya, bali ni kwa sababu ya kazi ambazo taasisi mbalimbali wamekuwa wakizifanya, lakini hususani taasisi hizi za dini na kwa mahususi wake kanisa letu la Moravian Tanzania. Kwa mimi kwa niaba ya serikali nitumie fursa hii kuweza kuwashukuru sana sana viongozi wote kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmekuwa mkifanya. Nikasema kwa uzito ambao mimi ninaupa kwa kanisa letu hili, kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya, kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitupatia, moyo wangu ukasita kuweza kumtuma mwakilishi. Nikasema japo kwa dakika chache naomba niende mimi mwenyewe ili niweze kwenda kuwasalimu na kuweza kutoa salamu za serikali. Lakini Baba Askofu, nikupongeze wewe mwenyewe binafsi, askofu kiongozi wa kanisa letu, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umekuwa ukiifanya na unaendelea kuifanya, kwa sababu yuko mwandishi mmoja wa vitabu na mtaalamu wa masuala ya uongozi wa nchini Marekani anaitwa John Maxwell. Aliwahi kusema kufanikiwa au kutofanikiwa kwa jambo lolote kunatokana na uongozi. Manake hata mafanikio kwenye ngazi ya familia peke yake, ukiona familia ni imara inakwenda vizuri, ujue kuna uongozi mzuri. Ukiona kwenye nchi inakwenda vizuri, maendeleo yanapatikana, amani na utulivu, ni kwa sababu ya uongozi. Hali kadhalika kanisa letu hili tunaliona limetulia, linapata mafanikio, linapata maendeleo, lakini mambo yanakwenda vizuri ni kwa sababu ya kiongozi wake. Kwa hiyo haya mambo mazuri ambayo tunayoona yanaendelea kufanyika, wakati mwingine ziko taasisi zingine huwezi ukakuta waumini wamekaa kama hivi kwa utulivu wakijadiliana mipango yao. Nimeambiwa hapa mnapata fursa ya kuweza kujadiliana na kufanya tathmini ya mipango ya miaka minne iliyopita, lakini mnaweka mipango ya miaka mingine inayokuja, na awamu hii mmesema muongeze, muweke mipango ya miaka Ya miaka 5. Na leo ilikuwa ni fursa kwa wajumbe kuweza kujadiliana, kuweza kutoa maoni yao juu ya mpango wa miaka 5. Sio jambo la kawaida. Wangeweza kujifungia maaskofu wetu peke yao, wakatengeneza mipango yao, wakaja kuiwasilisha, wakasema hii ndio mipango. Lakini si hivyo kwenu nyinyi. Mnatoa mipango yenu, mnaipeleka kwa wajumbe, mnajadiliana, mnapokea maoni. Huo sasa ndio unakuwa ni mpango wa kanisa katika kipindi cha miaka 5. Uongozi wa namna hiyo ni uongozi wa kupigiwa mfano, ni uongozi wa kuigwa ambao unahitaji kupongezwa. Kwa hiyo hongera sana Baba Askofu, lakini niwapongeze pia maaskofu wengine wote, kwa sababu najua kazi hiyo hauifanyi peke yako, unaifanya kwa kushirikiana na viongozi wengine wote, maaskofu, wenye viti wa majimbo, halmashauri kuu, lakini wajumbe wa mkutano huu mkuu ambao wamekutana. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya chini ya askofu kiongozi wetu. Naomba tupigie makofi tafadhali. Nitumie fursa hii pia kuweza kutoa shukurani na dhati kwa ushirikiano mkubwa ambao kanisa letu mmekuwa mkiutoa kwa serikali. Ujio wangu ni kwa sababu ya taarifa njema ambazo nimezipokea kwa watangulizi wangu kwamba miongoni mwa taasisi ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo vizuri sana katika mkoa wetu wa Songwe, katika wilaya yetu ya Mbozi, ni kanisa letu hili la Moravian. Ndio maana nilipofika nikaja kuonana na kiongozi kutoa shukurani za dhati kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya kuweza kutoa uongozi unaohitajika kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Na sisi serikali tunathamini sana mchango ambao mmekuwa mkiufanya. Nimepokea taarifa nzuri kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimepokea taarifa nzuri kutoka kwa katibu tawala wetu wa wilaya, lakini viongozi wote kwa ujumla wake, sisi tunaishi kama ndugu. Na wakati majukumu mengine ya serikali utakuta viongozi wa kanisa wanatusaidia. Na sisi serikali tunapopokea taarifa juu ya kusaidia masuala mbalimbali ya kanisa letu, hatusiti, kwa sababu tunaona ushirikiano ambao uliotengenezwa ni mzuri na ni wa kudumu. Mimi niendelee kukuahidi Baba Askofu kwamba serikali yetu ya mkoa na ya wilaya tutaendelea kutoa ushirikiano unaohitajika wa kudumisha umoja na mshikamano wetu wa kanisa ili tuweze kufikia malengo. Lakini kanisa limekuwa likifanya kazi nzuri sana. Hamuishii tu kwenye kutulea kiroho, pia mnatulea katika mahitaji mbalimbali ambayo wananchi wenzetu wamekuwa wakiyahitaji. Yako mahitaji mengine ambayo unaweza ukaona kwamba ni wajibu wa serikali kuweza kuyatekeleza, lakini kanisa mmekuwa mkibeba jukumu hilo la kuweza kutekeleza. Mna chuo kikuu pale ambacho kimekuwa kikifanya kazi kubwa na kazi nzuri sana katika nchi yetu ya Tanzania, chuo cha Teofilo Kisanji. Lakini hali kadhalika tunavyo vituo vya afya, na kwenye wilaya yetu ya Mbozi tuna kituo cha afya ambacho kimekuwa kikifanya kazi nzuri na kazi kubwa sana. Lakini pia tuna kituo cha kulelea watoto yatima, lakini hali kadhalika pamoja na huduma zingine. Yote haya mnafanya ni katika kuunga mkono jitihada za serikali, sababu serikali hatuwezi kufanya kila jambo, lazima tushirikiane na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ninyi mmekuwa katika mstari wa mbele kwenye kutuunga mkono na kuhakikisha kwamba tunakidhi matarajio ya wananchi wenzetu ambao tunaowahudumia. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, niweze kutoa shukurani za dhati, lakini naomba niendelee kuahidi tutaendelea kushirikiana nanyi, tutaendelea kuwapa kila aina ya msaada unaohitajika. Tumekuwa tukipokea maombi ya misamaha ya vifaa mbalimbali ambavyo vinakuja kutumika kwa ajili ya shughuli ya taasisi yetu.
Kupitia ofisi za wakuu wa wilaya wamekuwa ni wepesi sana katika kuhakikisha kwamba tunawezesha upatikanaji wa vifaa hivyo bila kuchelewa na bila bughudha yoyote. Yote ni kwa sababu ya mahusiano ambayo yametengenezwa na yanaendelea kutengenezwa.